Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba, popote pale unaponisikia. Hii ni post ya appreciation. Nitaka kutoa shukurani. Cha kwanza kumshukuru Mungu kwa mwaka huu 2025. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili ya Seer Family kuweza kuvuka mwaka kutoka mwaka 2025 kwenda mwaka 2026. Namshukuru Mungu sana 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 kwa kuniwezesha na kunisaidia kuifanya kazi yake mpaka tumefika hapa. Pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho, Shahidi wa Bwana Severin Mchomba. Amekuwa bega na bega na mimi katika safari hii ya mwaka huu. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ameonekana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewainua kwa ajili yangu, ambao wamekuwa helpers, wamekuwa wasaidizi mwaka huu. Nipenda kuwashukuru sana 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 sana. Yaani nitataja baadhi ila mpo wengi. Kuna kaka yangu hapo Pastor Shedrack Malia, Mungu akubariki sana. Dada yangu Esther Masato, Mungu awabariki sana. Kaka yangu Prophet Moses Chela, Mungu awabariki na wengine na wengine wengi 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 wengi. Yaani mwaka huu kuna kipindi kweli mtu huwa, kuna nyakati sasa zikatokea hata huwezi kusogeza kidole. Mungu anainua watu kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu awabariki sana pale ambapo mna uwezo wa kufanya mambo yenu wenyewe, lakini mkajitoa, mkaniombea, mkaniinua, mkanisogeza mahali. Mungu awabariki sana sana sana. Naomba Mungu awainue katika viwango vingine 2026. Baraka, milango ya baraka ifunguke kwenu kuanzia mwanzo wa mwaka. Mungu awabariki sana sana, aikumbuke huduma yenu, akumbuke familia yenu, akumbuke kazi za mikono yenu, asiwaache kwa namna yote ile. Lakini pia kundi lingine la nne, nipende kuwashukuru wawekezaji, supporters wa familia ya waonaji, vision iliyoko hapa. Mungu awabariki sana. Kwa neema ya Mungu mwaka huu tumekuwa na darasa moja la shule ya waonaji na washauri. Supporters wanao support ministry hii, nyakati kama hiyo ndio waliokuja wakasema kuna sisi tuna support kwa sababu kuna gharama zinatumika hapo, tuna support, kuna kitu gani hapo kinahitajika, tuna support, huduma iende vizuri, hilo darasa liende vizuri. Kwa hiyo wako wengi katika maeneo mbalimbali, mimi binafsi kwangu mimi, lakini pia hata kwa huduma. Mungu awabariki sana sana sana, na wajua mpo, naomba nitaje tu kuna Joseph Majirani, Mungu akubariki sana. Wako wengine ambao hawakutajwa, lakini Mungu awabariki sana sana sana, awazidishie pale mlipotoa, Mungu apate kuwazidishia maradufu. Kuanzia Januari, malango ya baraka, malango ya fedha, fursa mbalimbali zifunguke kwenu. Streams of finances zimultiply kwenu. You will never run dry of money. No bankrupt will come to you in the name of Jesus. Yaani kuwe na plenty, kuwe kuna utele na utajiri wa kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Utajiri katika kila maeneo, kiafya, utajiri katika kifedha, utajiri katika muda, kila maeneo. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia niwashukuru wote ambao mnakuwa mna support kwa kuwatch, mna like, mna participate, ni kwa faida yenu pia. Lakini pia hata mimi ninaona mchango wenu mkubwa sana katika ministry hii. Mungu awabariki sana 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 wote ambao nasema Bwana Yesu tunamsubscribia, tunaangalia, tunasikiliza. May God bless you, na Mungu apate kukubariki pale ambapo unaweza kusikiliza mahubiri haya na channel hii. Mbali na hapo, niwatakie sikukuu njema kuanzia kesho. Leo ni tarehe 24, sasa hivi ni muda usiku, probably itafanikiwa kupost siku. Kuanzia kesho zitaanza sikukuu tarehe 25. Ninawatakia sikukuu njema wanafamilia, sikukuu njema na likizo njema. Please Ninawa invite kwenye what is it called, kwenye crossover night, mkesha wa kuvuka mwaka. Njoo uvuke na Seer hapa kanisa la Patmo Kitunda Relini. Wewe kama unataka maelekezo utaomba hapo namna ya kuelekezwa, namba itaandikwa hapo namna ya kuelekezwa kufika kanisani. Lakini kama una uwezo, kanisa lipo Kitunda Relini. Ukishashuka pale Kitunda Relini, yani kwa mfano unapanda magari ya kuelekea Gongo la Mboto, lakini haufiki Gongo la Mboto, unashuka Banana. Banana unachukua magari ya yoyote yanayoelekea huko Kitunda, Machimbo, wapi, unaelekea magari yote yanayoelekea huko, unashuka kituo kinaitwa Kitunda Relini. Ukishashuka Kitunda Relini, wewe waambie tu nipeleke kanisa la Patmo, unafika tu hapa haraka haraka, wanakuleta hapa na bodaboda 1000 tu kama unataka, au hata kutembea unaweza. Kwa hiyo karibu sana, ninawakaribisha. Last time tulipata Seer mmoja alikuja kuvuka mwaka nasi, it was very glorious. This time I would wish tena wanafamilia mje kuvuka mwaka pamoja nasi. Karibu, ibada inaanza saa 2 mpaka asubuhi. Nikisema asubuhi ni kwamba wewe utakuwa shuhuda kwamba kwa nini sisinzii. Yaani hiyo utakuwa unajiuliza kwa nini sijasinzia, kwa sababu namna ambavyo uwepo wa Mungu utakavyokuwa una activate mwili, hauwezi ukapata kusema umechoka. Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 sana. Nawatakia siku njema yenye baraka nyinyi na familia yenu. Furahia. Ehe, ni kama tunafanya tu kumbukizi, lakini kwamba Yesu alizaliwa, lakini hatuiabudu siku. Lakini niwatakie mpate kufurahi katika Bwana. Mle mfurahi, msivimbiwe jamani. Nawaomba. Sisi CS ndio tunakula, lakini tukivimbiwa inakuwa historia nyingine. Kwa hiyo ninaomba mle tu mfurahi, muenjoy, tukutane next year powerfully. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.